Asante kwa kuendelea kuwa nasi. Hivi karibuni kumekuwa na taarifa ya makundi sogozi ya WhatsApp kujisajili, na ni taarifa ambayo kwa wengi kumekuwa na uelewa na maoni tofauti, na tutapata ufafanuzi wa kina kuhusiana na hilo. Lakini kimsingi kwa mujibu wa kifungu cha 40 cha sheria namba 3 ya mwaka 2019 ni sharti la lazima kusajili mikusanyiko au vyama vyote vinavyopaswa kusajiliwa kwa mujibu wa sheria hiyo, na tutapata ufafanuzi hapa wa kina pamoja na utaratibu mzima namna ambavyo ulivyo, tukiwa na msajili wa jumuiya za kiraia kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Emmanuel Kihampa. Karibu sana.
Asante, asante.
Karibu sana Emmanuel.
Nashukuru Bwana Gonda.
Na pengine tuanze kwa kupata ufafanuzi kwa sababu uelewa umekuwa tofauti, lakini kubwa watu, idadi kubwa ya watu wameondoka na kwamba makundi ya WhatsApp yasajiliwe.
Mm. Mm. Nashukuru imekuwa ni changamoto hiyo ya kupata kufahamu vizuri. Ofisi ya Msajili wa Jumuiya za Kiraia ndio yenye dhamana ya kusajili taasisi za dini pamoja na vyama na vikundi mbalimbali katika jamii. Kwa hiyo msisitizo uko kwenye vyama na vikundi mbalimbali katika jamii. Sasa hivi vyama na vikundi mbalimbali, baadhi yao huwa wanatumia mitandao ya kijamii kuwasiliana. Kwa hiyo kwenye kufanya mawasiliano kule tulivyokuwa tunaelezea vyama na vikundi, wakasema hivi vyama ndio hivyo hivyo tunavyotumia na kuwasiliana kwenye magrupu ya WhatsApp. Je, hii inamaanisha kwamba magrupu ya WhatsApp ndio yanatakiwa kusajiliwa? Kwa hiyo usahihi ni kwamba si kweli.
Mm.
Si kweli kwamba vyama na vikundi vilivyopo kwenye magrupu yale ya WhatsApp ndiyo yanayotakiwa kusajiliwa. Hapana, bali vyama na vikundi vyenye sifa kwa mujibu wa kifungu cha 39 ndiyo yanatakiwa kusajiliwa.
Mm.
Na kifungu hiki cha 39 cha sheria namba 3 ndicho kilichobadili ya mwaka 2019 ndicho kilichobainisha kwanza kutoa tafsiri ya jumuiya ya kiraia ni nini, lakini pia kupitia tafsiri hiyo ndio imeainisha sifa za chama, kikundi au taasisi kinachopaswa kusajiliwa kama jumuiya ya kiraia.
19.
Mm.
Na tuanzie hapo kwa kupata tafsiri na sifa zake.
Sahihi kabisa. Kwa mujibu wa kifungu cha 39 cha sheria namba 3 ya mwaka 2019 kinaeleza kwamba jumuiya ya kiraia ni mkusanyiko wa watu usiopungua watu 10 ambao hauna mafungamano ya kiitikadi au ya kisiasa, unaoanzishwa kwa malengo ya kuwanufaisha wanachama wake kiuchumi, kijamii, kitamaduni, kitaaluma na kidini.
Ndio.
Na kupitia tafsiri hii sasa ndio tunapata sifa 5 za vyama au vikundi au taasisi zinazotakiwa kusajiliwa kama jumuiya za kiraia. Sifa ya kwanza, chama au kikundi hicho kinatakiwa kiwe na wanachama wasiopungua 10. Sifa ya pili, hiko chama hakitakiwi kuwa kina mafungamano ya kiitikadi au kisiasa. Kwa kama kukuwa kuna viashiria vyovyote au mlengo wa kutaka kufanya masuala ya kiitikadi au kisiasa, inapoteza sifa. Sifa ya tatu, hiki chama au kikundi kinatakiwa kiwe na mfumo wa kiuwanachama. Yaani kuwe kuna utaratibu wa mtu kujiunga kuwa mwanachama au kupoteza kuwa mwanachama. Lakini sifa ya nne ni kwamba malengo ya hiki chama yanatakiwa yawe ya kuwanufaisha wanachama wake. Sasa katika kuwanufaisha, malengo haya yanatakiwa yawe katika nyanja zipi? Ndio nyanja zinatakiwa ziwe 5: kiuchumi, kijamii, kitaaluma, kitamaduni na kidini. Sasa kuna zoezi ambalo tunaendelea kulitekeleza katika jiji la Dar es Salaam na baadaye tutaendelea katika mikoa yote Tanzania bara. Zoezi hili ni la usajili wa jumuiya za kiraia zisizo za kidini. Kwa utagundua katika yale makundi matano ni makundi manne tu ndio ambayo yatahusika katika zoezi hili ambalo lilianza tangu tarehe 2 mwezi Aprili na itaendelea mpaka kwenye tarehe 15. Sasa katika zoezi hili vyama na vikundi vinavyopaswa kushiriki, sio magrupu ya WhatsApp, vyama na vikundi vinavyopaswa kushiriki ni makundi yafuatayo.
Mm.
Ya kwanza ni jumuiya za kiuchumi au vyama vya kiuchumi. Hapa tunakutana na vyama na vikundi vya watu ambao wanajihusisha na shughuli mbalimbali za kiuchumi: wakulima, wafugaji, wavuvi, wafanyabiashara ndogo ndogo, wafanyabiashara kwenye masoko, mama lishe na baba lishe.
Mm. Mm. Vile vikundi vya kukopeshana na kuweka akiba
Hivyo sasa ukishasema kukopeshana na kuweka akiba, tayari hapo unaongelea kuhusu vikoba na SACCOS.
ambao wanakwenda benki kuu.
Hivyo vinatakiwa kusajiliwa chini ya sheria ya Microfinance Act.
Mm. Mm.
Na kwa mujibu wa sheria ile, vile vyama na vikundi vinasajiliwa halmashauri.
Mm.
Kwa sisi huku kwetu tunasajili vyama vya kusaidiana kwenye shida na raha na kuwezeshana, ambao hiyo ni kundi la pili sasa, ambao ni jumuiya za kijamii.
Mm.
Ambao ukiondoa hivyo nilivyovitaja viwili, vingine ni vile vyama vya ujirani mwema, lakini katika maeneo ya majiji huku watu wanajenga majumba ya makazi ambayo watu wengine wanamiliki na au kupangisha. Kwa vile vyama vya watu ambao wanaishi kwenye apartments huwa navyo tunavisajili kama jumuiya za kijamii. Kundi la tatu ni jumuiya za kitaaluma. Sasa hapa tunakutana na vyama na vikundi vya watu wenye taaluma, stadi au weledi unaofanana. Kwa vyama vya waandishi wa habari, vyama vya mafundi seremala na mafundi simu, madaktari wa fani fulani, vyama vya wahandisi wanawake, lakini pia hata vinaenda kwenye vile vyama kama vya waganga na wakunga wa tiba asili na tiba mbadala.
Madaktari. Kwa hiyo hizi trade unions mnazisajili?
Hapana, trade unions zinasajiliwa ofisi ya waziri mkuu. Kuna msajili kule ambaye ndo anasajili vyama vya wafanyakazi. Ile iko nje kwa sababu vyama vya wafanyakazi hatuvisajili, lakini vile vyama ambavyo vinakutanisha watu wanaofanya kazi sehemu moja kwa lengo la kusaidiana kwenye shida na raha tunavisajili.
Vyama vya wafanyakazi ambao wenyewe hamhusiki. Lakini kuna vyama vingine vinakuwa ni vya kitaaluma, lakini yani kwa nature yake inakuwa ni kama trade union kwa sababu kuna ile movement za kudai maslahi ya wafanyakazi katika taaluma fulani na vitu kama hivyo.
Na sasa hapo ndipo ambapo ofisi kama ya kwetu ya msajili wa jumuiya za kiraia Wizara ya Mambo ya Ndani ndio tunapokuja kutoa elimu kwamba chama cha wafanyakazi kikiwa na malengo ya kupigania na kudai maslahi ya wafanyakazi, tayari wanakuwa wametoka nje ya wigo wa mamlaka kwa mujibu wa sheria ya jumuiya sura namba 337, kwa sababu vyama vya wafanyakazi ambavyo vinatakiwa kudai na kufuatilia maslahi ya wafanyakazi vinatakiwa viende vikasajili trade unions, vyama vya wafanyakazi kule ofisi ya waziri mkuu.
Yeah. Okay.
Umuhimu ni upi wa kutambua na kusajili vikundi hivi ambavyo umebainisha?
Umuhimu ni mkubwa, uko katika nyanja kuu tatu. Nyanja ya kwanza ni kwa upande wa wanachama wenyewe. Wa kwanza ni kuwezesha vyama na vikundi kupata uhalali na kinga ya kisheria, kwa sababu pasipo kusajiliwa inakuwa ni vigumu kuweza kutambulika na kupata huduma mbalimbali katika mamlaka za serikali na taasisi mbalimbali. Kwa mfano, mkianzisha chama na kikundi chenu ambacho mna lengo la kusaidiana kwenye shida na raha, lakini mnataka kuanza kufanya kauwekezaji kadogo kadogo hapo. Mkitaka kununua ardhi, hamwezi kumilikishwa ardhi kama kikundi kwa sababu hamna usajili. Hali iko hivyo katika maeneo mengi zaidi. Kwa hiyo sasa umuhimu wa kusajili ulikuwa hapo. Lakini umuhimu wa pili ni kuhakikisha kwamba fedha na mali za chama hizo zinalindwa, kwa sababu vyama na vikundi vingi hivi vimekuwa ni wahanga. Baadhi ya viongozi wa vyama na vikundi wamekuwa wakiiba fedha za wanachama au kukihujumu fedha za wanachama lakini au mali. Lakini sasa wanapojaribu kwenda kufuatilia haki zao na kudai madai yao, wakiulizwa tu chama na kikundi chenu kimesajiliwa, hakijasajiliwa. Kwa kunatengeneza ugumu katika kuweza kuwapatia huduma zinazoweza kutolewa na mamlaka mbalimbali za serikali. Lakini umuhimu mwingine ni kuwezesha serikali sasa kuweza kufahamu aina ya vyama na vikundi vilivyopo nchini, vinajihusisha na shughuli gani, mtawanyiko wake, ili mwisho wa siku serikali iweze kuandaa mipango na mikakati ya maendeleo kupitia vyama na vikundi vile. Iko mipango na mikakati mingi ambayo serikali inatamani kuitekeleza ya kuongezea utaalamu hivi vyama na vikundi, kuongeza tija katika uzalishaji wao, lakini kuwaunganisha na wadau mbalimbali. Maana ofisi yetu sisi ndio daraja, tunaunganisha vyama na vikundi na wadau mbalimbali wa maendeleo na wizara za kisekta. Kwa hiyo hivi vyama na vikundi visiposajiliwa inakuwa ni vigumu kuweza kufanikisha lengo hili mahususi kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo nao kuna umuhimu mkubwa. Lakini kupitia vile jumuiya za kitamaduni ambazo na yeye nazo zinatoka kushiriki kwenye zoezi hili, serikali inaweza sasa kuweka nguvu zaidi katika kuhamasisha kudumisha mila, desturi na utamaduni wetu wa Tanzania, hasa katika nyakati hizi ambazo mitandao ya kijamii pamoja na utandawazi unashambulia sana masuala ya maadili duniani, vitendo vya mmomonyoko wa maadili. Kwa njia bora ya kuweza kuhamasisha utunzaji wa mila na desturi zetu kupitia vyama na vikundi hivi. Kwa hiyo tunaendelea kuwasisitiza wananchi waje kusajili vyama na vikundi vyao.
Na huu usajili ni takwa, nisemeje kwa kimombo wanasheria wanasema legal and binding. Yani ni jambo ambalo mtu kikundi kinalazimika ama ni hiari yao.
Okay. Tena amezungumza jambo zuri. Kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya ibara ya 20, wananchi wana haki na uhuru wa kukutana na kuchangamana. Lakini wakishachangamana na kutengeneza umoja vyama na vikundi vyao, kuna utaratibu mwingine ambao wanatakiwa kuufuata sasa.
Yeah.
Sasa kwa mujibu wa sheria ya jumuiya sura namba 337, Watu wakishakusanyika wakatengeneza umoja, wakatengeneza vyama na vikundi vyenye sifa zile tano nilizozitaja, kifungu cha 40 cha sheria namba 3 ya mwaka 2019 kinatoa maelekezo kwamba mikusanyiko yote, vyama na vikundi vyote vinavyoanzishwa vinapaswa kusajiliwa kabla havijaendelea na shughuli zake, lakini vyama hivyo lazima viwe vina sifa kwa mujibu wa sheria ya jumuiya sura namba 337. Sifa hizo ni zipi? Ndio zile nimezitaja. Idadi ya wanachama lazima iwe kuanzia 10 na kuendelea, basiwe na mafungamano ya kiitikadi au kisiasa, malengo yawe ni kia wanachama na malengo hayo yawe katika zile nyanja tano nilizozitaja.
Kwa uelewa zaidi, mfano makundi yale ya kawaida ya kifamilia ambayo yanahusisha labda ndugu tu wa karibu na makundi kama hayo, nayo yanahusika katika hili?
Yes. Hayo yanaangukia katika kundi lile la jumuiya za kiutamaduni. Lakini naomba nifafanue vizuri pale. Kuna baadhi ya koo ambazo wako katika utaratibu wa kuhakikisha pamoja na kukutanisha undugu, lakini waende hatua mbele zaidi kwamba katika magrupu yetu sisi ukoo wetu tunataka tuwe tuna miradi mingine ili watoto wetu na vijana wetu waweze kupata fursa za kujiajiri na kuongeza mapato.
Yes.
Kwa kupitia utaratibu wa namna hiyo, baadhi ya koo huwa zinaamua kusajili vikundi vya kiukoo ili viweze kumiliki mali, viweze kuanzisha miradi mbalimbali ya maendeleo itakayotoa ajira kwa wana ukoo, lakini pia kwa jamii kwa ujumla. Kwa ukuta katika mazingira kama hayo, vyama na vikundi vile tunavisajili kama jumuiya za kiutamaduni na zenyewe nazo zinatakiwa kushiriki katika zoezi hili tuisajili.
Sasa hili ni takwa la kisheria, lakini tunafahamu vikundi vipo vingi sana, idadi ni kubwa. Mtu mmoja anaweza akawa hata katika makundi mengi zaidi. Kwa upande wenu mnafanya nini hasa katika ufuatiliaji na kuhakikisha pia linatekelezwa?
Tunafahamu kwamba viko vyama kweli, hivi vyama na vikundi viko vingi.
Yeah.
Baadhi wanafahamu kwamba wanatakiwa kusajili vyama na vikundi vyao, lakini wengine hawafahamu. Kwa hiyo hatua ya kwanza, badala ya kutumia nguvu ya dola kuweza kuadhibu vyama na vikundi ambavyo havijasajiliwa, tunaanza kutoa elimu na kuwahamasisha wananchi kwanza waweze kufahamu umuhimu wa kusajili vyama na vikundi vyao, lakini pia kufahamu kwamba kuna madhara kwa kuto kusajili vyama na vikundi, kwa sababu madhara haya yanaweza kutokana kwa wao namna kuendesha shughuli zao pasipo kuzingatia misingi na matakwa ya kisheria, lakini pia uwezekano wa hivi vyama na vikundi kuvunja sheria nyingine za nchi, kwa sababu sisi tunavyovisajili hivi vyama na vikundi tunaambia sawa, nyinyi malengo yenu ndiyo haya, lakini mkumbuke mtakavyokuwa mnatekeleza msiende kupitiliza hapa, kwa sababu mtavunja sheria 1, 2, 3, na huku madhara yake ndiyo hayo. Kwa hiyo ofisi ya msajili pamoja na kusajili vyama na vikundi, sisi ni washauri, sisi ni walezi, na hata pale kunapotokea migogoro katika vyama au jumuiya za kiraia zilizosajiliwa, sisi ni wasuluhishi katika ile migogoro. Kwa hiyo utakuja kugundua kwamba pamoja na kutekeleza hayo, sisi pia ni daraja, kwa sababu tunaunganisha hivi vyama na vikundi vilivyosajiliwa na wadau mbalimbali wa maendeleo ndani na nje ya nchi, lakini pia wizara za kisekta. Kwa hiyo ni vizuri watu wakaleta vyama na vikundi vyao kushiriki kwenye kampeni yetu hii ya usajili ambayo itaendelea nchi nzima, ili waweze kuwa katika utaratibu rasmi.
Nadhani pia hebu turudi kwenye kilicholeta huu mjadala.
Sahihi.
Ni ile hoja kwamba vikundi vitasajiliwa hata vile ambavyo vinaendesha shughuli zake kwa njia ya makundi ya WhatsApp. Nafikiri ndio hiyo ikaleta mkanganyiko, watu wakaona kwamba kumbe ni magrupu ya WhatsApp yanatakiwa kusajiliwa. Labda hebu tufafanulie hapo vizuri. Kwa mfano kikundi kinaendesha shughuli zake kwa kundi la WhatsApp, maana yake ni
Unajua, miaka 10 iliyopita angekuja mtu kukueleza kwamba kunaweza kuwepo kampuni ambayo watu wanafanya kazi wakiwa nyumbani, msingekubali, singeamini. Lakini janga la corona limetufundisha jambo tofauti sana, kwamba kumbe inawezekana watu wakafanya shughuli mbalimbali, wakafanya vikao, wakafanya mikutano wakiwa kokote kule walipo. Sasa mabadiliko haya ya teknolojia na janga lile la corona lilileta mabadiliko makubwa katika uendeshaji wa vyama na vikundi pamoja na jumuiya za kiraia mbalimbali, kwamba sasa vyama na vikundi hivi vikawa vinaendesha shughuli zao kimtandao, vikao wanafanya kimtandao, majadiliano wanafanya kimtandao. Kwa hiyo ukajikuta kwamba vyama na vikundi vingi vikaanzishwa hata katika kipindi cha corona kile, ikawa kinaendesha shughuli zake kwenye mtandao. Sasa sisi hatusajili magrupu ya WhatsApp.
Tunachosajili ni vikundi. Sasa hivi vikundi baadhi yao vinaendesha shughuli zao kwenye mitandao ya kijamii ikiwemo WhatsApp.
Mm.
Nimejulishwa wengine hata TikTok huko wanawasiliana, sio wanawasiliana. Mimi sijawahi kusifahamu TikTok wanafanyaje, lakini Instagram pia nafahamu watu wanafanya mawasiliano kule.
Eh.
Sasa sisi tunachosajili ni kikundi, na baadhi ya vikundi ambavyo tunavisajili huwa vinaanzia kwenye magrupu ya WhatsApp huko. Nakutana kuna baadhi ya watu ambao wanafahamiana, wanatengeneza group la WhatsApp, wanawasiliana. Baada ya muda wanasema kwa nini tusianzishe kikundi rasmi?
Mm.
Tuwe tunafanya mambo makubwa zaidi kuliko haya ambayo tunakuja tunatumiana picha za kucheka na nini na nini. Kwa hiyo utakuja kugundua kwamba katika magrupu ya WhatsApp huko viko vyama na vikundi ambavyo vina sifa ya kuja kusajiliwa.
Mm.
Sasa vikitimiza zile sifa sasa, na wakiwa wana dhamira na malengo ya kutaka kuanzisha vyama na vikundi, vile vyama ndo vinatakiwa sasa kuja tuvisajili.
Mm.
Kwa hiyo mwisho wa siku tutasajili vyama na vikundi katika jamii na sio magrupu ya WhatsApp.
Mm.
Kwa hiyo ikiwa ni group la WhatsApp ama kundi hilo la WhatsApp ambalo limewakusanya watu wanataka kujiendeleza kama ulivyoeleza, labda kiuchumi, wakishafikia hatua ya kutaka kufanya hilo wanahamia sasa, inabidi wahamie wawe rasmi, sio?
Sahihi kabisa. Sahihi kabisa. Na utakuja kugundua kwamba tunatambua baadhi ya magrupu ya WhatsApp wanachama wake wanajiendesha kama jumuiya za kiraia zinavyojiendesha.
Mm.
Yaani wanakusanya michango, wengine mpaka wana katiba na kanuni, wanatekeleza malengo ya kusaidiana wenyewe kwa wenyewe, lakini hawana usajili,
Mm.
Ama utambulisho rasmi.
hawana utambulisho rasmi. Na kwa bahati mbaya tumepata taarifa kwamba wengine wanapata huduma za kufungua akaunti za kuweka fedha pasipokuwa na usajili kamili. Sasa hii ni jambo ambalo inabidi tuendelee kutoa elimu, kwa sababu hiki chama mwisho wa siku kutokea changamoto, manake tutakuwa inavunja sheria nyingine za nchi. Kwa hiyo ni vema vyama na vikundi vyenye sifa kwa mujibu wa sheria vije tuweze kuvisajili.
Mm. Kwa hiyo maanake hao watu ambao kwenye magrupu yao ya kawaida ya kijamii ya kwa ajili ya kuchat ambao kwa ajili ya michango ya harusi wao hawana shida, wanaweza
Kwa muda fulani.
Hawana shida kwa sababu kwa mfano wewe na ndugu yangu ukitaka kuoa, sijui kama umeoa au bado, ile ni tukio la mara moja, si ndio?
eh, eh, ndio kaka.
Kwamba jamani kijana wetu anataka kuoa, tunaanzisha group letu pale ya kukumbushana na kuchangishana michango.
Eh, mm.
Sasa lile haliwezi kuja kusajili.
Ah, ndo nipo kwenye nani, naomba mchango.
Wala usijali, sasa unakuja kugundua kuna magrupu mengine watu wanaanzisha, story ni mpira tu.
Eh, ndio.
Yanga kamfunga Simba, Simba kamfunga Azam, Azam kamfunga Yanga. Kwa hiyo mwisho wa siku yale magrupu hatuwezi kuyasajili.
Mm,
Kwa hiyo sio magrupu yote yana sifa ya kutengeneza vyama na vikundi vitakavyokuwa na sifa kisheria kusajiliwa.
mm, mm, mm.
Naam. Kwa hiyo Goodluck usiwe na wasiwasi. Ile kundi ambao uko admin.
Ah, sawa. Eh, wala kwa wananitisha sio na bwana, wewe admini bwana, utawezaje kulipa ada?
Na kuna ada ya watu wanasema gharama ni kubwa, nadhani inafika kama 200,000
Alafu kuna michango, kuna ada ya kuchangia kusajili. Eh, 200,000 ni 200,000 eh?
Gharama ni 200,000.
mchakato wote.
Eh,
Gharama ni 200,000 kwa ujumla wake. Sasa kwa jumuiya zisizo
eh,
Hebu tupe
za kidini.
kwa
mgawanyo huo.
Mchanganuo wake wingi unategemea na mtazamo.
nini nyingi namna hiyo, Emmanuel? Yeah.
Wingi ni mtazamo. Gharama ziko katika mchanganuo ufuatao.
Mhm.
Kuna ada ya kuwasilisha maombi ya usajili shilingi 50,000. Kuna ada ya kupatiwa cheti cha usajili shilingi 100,000. Hii inatolewa baada ya mchakato ule wa awali wa uchambuzi kukamilika.
Yes.
Lakini ada ya mwisho ni ada ya mwaka shilingi 50,000. Kwa ukija kujumlisha ndio inakuja kuwa ni shilingi 200,000.
200,000.
Sasa ukiangalia gharama ya kutoa uhalali na kinga ya kisheria, gharama ya kutoa hakikisho la ulinzi wa fedha na mali za chama, gharama za kuweza kuunganisha vyama hivi na vikundi vilivyopo katika jamii na wadau mbalimbali wa maendeleo.
Eh,
Sidhani kama unaweza ukafanya ulinganifu na kusema kipi ni kikubwa kuliko kingine, lakini hivi ndivyo gharama katika kusajili vyama na vikundi kwa sasa.
eh, mawazo wanasema 200,000 parefu kaka. 200,000 unakuta kikundi kingine labda ndo kwanza kinaanza kujiestablish, hata hizo hela inakupatikana na kwangu, huoni kama inaweza ikawa kikwazo kwa watu kujitokeza wakihofia bana, "Ah, sasa hizi 200,000 tunazipata wapi?"
Kinaanza.
Sisi huwa tunawashauri na kuwasisitiza wanachama wetu, wateja wetu sorry, kwamba Katika mchakato huu wa usajili, ukipima faida na umuhimu wa kusajili vyama na vikundi, utakuja kugundua kwamba hata hiyo shilingi 200,000 ni ndogo.
Ah, Ndio.
Tunasema kwamba shilingi 200,000 sio ndogo, lakini sio kubwa, kwa sababu ni swala la kimtazamo. Lakini umuhimu wa kusajili vyama na vikundi ndio unaopaswa kuwasukuma wanachama kusajili vyama na vikundi vyao, kwa sababu kuna manufaa na faida kubwa zaidi kuliko shilingi 200,000.
Na ukisha sajili, nyie ambao mmewasajili, yani jukumu lenu kwao ni lipi? Mnafanya nini baada ya kuwasajili?
La kwanza sisi ni washauri, sisi ni walezi, sisi ni wasuluhishi pale ambapo kunatokea mgogoro. Sisi ni waangalizi kuhakikisha kwamba kile chama au kikundi kinaendeshwa kwa kuzingatia misingi ya utawala bora. Na pale ambapo inatokea baadhi ya viongozi wanakiendesha kile chama kinyume na malengo ya kuanzishwa kwake, kinadidimiza na kukandamiza misingi ya utawala bora, ya uwazi, uwajibikaji, ushirikishwaji, mabadiliko ya uongozi, haki ya kuchagua na kuchaguliwa. Ofisi ya msajili wa jumuiya ndipo inapoingilia kati. Kuna chama kimoja kiliwahi kuja ofisini kwangu, naomba tu nikitaje, kilikuwa ni chama cha watu waganga na wakunga, waganga na wakunga wa tiba asili na tiba mbadala. Wao wanajihusisha zaidi na kutoa tiba kwa kutumia miti shamba na vitu asilia.
Tiba asilia.
Na vitu vya asili.
Yes. Sasa wakawa wanakuja kwangu wakiwa na changamoto fulani. Nikamwambia nyinyi mnajitazama katika hali ya udogo sana, kwa sababu walikuwa wanaangalia tu namna ya kukutana na kujadiliana. Nikamwambia kwa nini msiunge mkono jitihada za serikali katika kuhamasisha utunzaji wa mazingira? Kwa sababu nyinyi mnatumia magome ya miti, mizizi, majani ya miti asili. Mnaweza kushirikiana na ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira kuangalia namna gani mnaweza kuimarisha jitihada za serikali kwenye kutunza mazingira.
Kampeni za nani?
Kwa hiyo hilo ndio jambo la muhimu ambalo mnaweza kufanya. Na kweli walichukua vizuri lile wazo na walifanyia kazi. Lakini pia hata hivi vyama vya wakulima wa mazao ya avocado, now the same. Tulikuja tulijadiliana, lakini pia tukawaunganisha na wadau, vyama vya watu wanaojihusisha na utunzaji wa mazingira na misitu, nao tulikuja tukazungumza. Kwa hiyo ni masuala ambayo ni muhimu kwa vyama na vikundi hivi, na thamani yake ni kubwa kuliko ada ya mwanzo, kwa sababu baada ya kusajiliwa ada ya mwaka ni shilingi 50,000 tu kila mwaka, ni 50,000 tu.
Kila mwaka. Na kuna nafasi ya jumuiya hizi baada ya kujisajili kupata fursa nyingine labda pamoja na hiyo ambayo umeitaja, masuala kama mikopo na mengine katika taasisi husika.
Ndipo umuhimu wa kusajiliwa unapokuja. Unajua wakati mwingine ni vigumu sana kuweza kufuatilia madeni kwa taasisi ambayo haina usajili. Lakini pia kutokuwa na usajili halali wa kisheria kunapoteza ule uendelevu, kwa Kiingereza inaitwa perpetuity. Kwa sababu wale viongozi wakibaki tu mwisho wa siku wakiondoka, ina maana kile chama na chenyewe kinakuwa paralyzed. Kwa hiyo mwisho wa siku kitendo cha kusajili vyama na vikundi hivi kina faida kubwa zaidi.
Sawa. Tayari mmekushaanza usajili Dar es Salaam, tayari kule Kigamboni, leo nadhani Aprili jana na leo kule Temeke,
Ndio. Yes, leo hii
Kampeni hizo zinaendelea.
kampeni
kampeni
Ni kampeni.
za kusajili.
zinaendelea.
Labda utupe ratiba ya mwenendo.
Kwa upande wa mkoa wa Dar es Salaam tumeshamaliza kwa upande wa wilaya ya Kigamboni, lakini bado unaweza kuja kushiriki kwenye zoezi kwenye wilaya nyingine, na wakishindwa unaweza kufika kwenye ofisi zetu zilizopo jengo la Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi hapa Dodoma, ofisi hapa Dar es Salaam, samahani, ofisi zetu ndogo hapa ghorofa ya kwanza pale. Lakini kwa siku ya leo tunamalizia katika wilaya ya Temeke. Tulianza tangu jana tarehe 4 na leo tarehe 5 tutakuwa pale. Na kwa upande wa wilaya ya Temeke, kutokana na maombi ya wananchi waliomba tufungulie ofisi kituo kidogo cha usajili pale Mbagala. Kwa upande wa wilaya ya Temeke viko vituo viwili, ofisi ya mkuu wa wilaya ya Temeke, lakini pia na eneo la Mbagala kule kuna kituo chetu kingine tumekianzisha. Tarehe 6 na tarehe 7 tutakuwa wilaya ya Ubungo katika ofisi za mkuu wa wilaya, lakini tarehe 8 na tarehe 9 tunatarajia kuwepo katika ofisi za mkuu wa wilaya Kinondoni. Tarehe 10 na 11, kutokana na uwezekano wa kuwepo kwa sikukuu za Eid el-Fitr, tumeamua kusogeza mbele hadi tarehe 15 mwezi Aprili.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya sikukuu, zoezi la usajili wa jumuiya za kiraia zisizo za kidini zitaendelea katika ofisi zetu zilizopo ghorofa ya kwanza, jengo la Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi lililopo hapa Dar es Salaam, Kwa hiyo wananchi wote wa mkoa wa Dar es Salaam tunawakaribisha. Baada ya hapo tutaenda kwenye mikoa ya Mwanza, Arusha, Mbeya na mikoa mingine ya Tanzania bara. Kwa hiyo tutaendelea kuwatangazia ratiba katika mikoa mingine nini, wapi tutaendesha zoezi letu.
Kwa mkishasajili maanake mnachukua pia na majina ya wanakikundi, kila kitu. Kukitokea mabadiliko huko mbeleni baada ya usajili, labda uongozi umebadilika, wanachama wamebadilika,
Na kiutaratibu hicho ndicho ambacho tunafanya kimsingi, kwamba yale ambayo wanachama watakubaliana kuhusu utaratibu wa kubadilisha uongozi, kuhusu utaratibu wa viongozi kukaa madarakani, ina maana sisi tutakuwa tunawaelimisha na kuwasimamia na kuwashauri hii fanyeni hivi, na kila mabadiliko yanapofanyika wanatakiwa watoe taarifa katika ofisi ya msajili wa jumuiya za kiraia.
inabidi waje ku update. Mmejipanga vipi kwa upande wa rasilimali? Kwa sababu mwenzangu aliuliza hapa kuhusu vikundi viko vingi nchi nzima, mtaweza kuvisimamia vyote?
Serikali na utaratibu wake mzuri wa kuweza kusimamia, na sisi tumejipanga kikamilifu. Na sasa hivi pamoja na kufanya kazi physically, yani kwa kuanzisha ofisi zetu za kikanda ambazo tumeweza tayari tumeshaanza kuanzisha kwa upande wa Dar es Salaam, lakini pia tumefungua mfumo wa usajili na usimamizi wa jumuiya za kiraia unaitwa RSMIS, unapatikana kwenye anwani ya rs.moha.go.tz. Huu mfumo nao unasaidia sana kwenye kuweza kupata taarifa za maendeleo na utekelezaji wa majukumu ya hivi vyama na vikundi vilivyopo nchini.
Yes.
Kwa hiyo tunaendelea pia kushirikiana na tawala za mikoa na serikali za mitaa kupitia ofisi za wakuu wa wilaya na watendaji wa mitaa, wa kata zile na mitaa. Tumeanza kushirikiana vizuri zaidi katika kusimamia hivi vyama na vikundi.
Na kwa naam.
Kwa hiyo tunaendelea vizuri kabisa kuendelea kuwaweka karibu wadau wetu. Kwa hiyo katika siku zijazo tutaendelea kusogeza huduma karibu zaidi na wananchi.
Na kwa upande wa viambatanishi ambavyo anapaswa kuwa navyo ni vitu gani ili mchakato usichukue muda mrefu?
Sawa sawa. Tumeweka utaratibu kwamba wale wateja wetu ambao wanataka kuja kusajili vyama na vikundi wanapaswa kuja na barua ya utambulisho kutoka ofisi ya mkuu wa wilaya. Sasa tutakuja kugundua kwamba kituo cha usajili tumekiweka kwenye ofisi ya wakuu wa wilaya.
Ni katika ofisi ya wila.
Hii ni kwa lengo la kurahisisha utaratibu wa kuweza kupata zile barua za utambulisho. Lakini kitu kingine wanatakiwa kutuletea orodha ya wanachama waanzilishi wasiopungua 10. Kwa hiyo kwenye ile orodha inatakiwa iwe na majina yao na saini za wale wanachama waanzilishi, lakini pia watatakiwa kutuletea wasifu au CV za wale viongozi wakuu watatu: mwenyekiti, katibu na mtunza hazina. Lakini ule wasifu wao wanatakiwa waweke picha, lakini pia watatakiwa kutuletea na kama wana katiba na kanuni, maanake wanaweza katuletea zile katiba na kanuni zao. Kama hawana, tumewatengenezea rasimu ambayo wao wataongeza baadhi ya vitu, alafu baada tutaingiza kwenye mfumo kusajili.
Watabadilisha kwa
Kwa nini mnafanya hivyo manyo? Kwa nini msifanye kwa njia ya mtandao digital?
Inafanyika kimtandao.
Kwa sababu hiyo kwenda kuchukua, umesema abidi aje kituoni kwenu alete barua sijui kutoka kwa ofisi ya mkuu wa wilaya na vitu kama hivyo.
Wanaweza kufanya hivyo hata popote walipo. Ndio maana nikataja ule mfumo wa RSMIS.
Ndio.
Kwa hiyo popote walipo wanaweza kuwasilisha maombi kupitia ile mfumo wetu ambao uko unapatikana kwenye website unaitwa RSMIS. Anwani yake ni rs.moha.go.tz.
Kwa hiyo anafuata process ambazo ziko pale,
Asante sana.
Anapata process, akiingia kwenye ule mfumo atatakiwa kusajili account pale ili aweze kuwa anaweza kuingia na kupata huduma mbalimbali kwenye mfumo ule wa kidijitali.
anakamilisha usajili. Nakushukuru sana Kihampa, asante sana.
Asante sana. Nashukuru.
Shukran.
Asante, asante.
Shukran sana.
Na shukran sana.
Asante.
Tunakamilisha hivyo tukiwa hapa tunazungumza na msajili wa jumuiya za kiraia katika Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Emmanuel Kihampa.